Askari pale magerezani walikuwepo, likafunguliwa lango, akafuata Yohana. Amekutwa anacheza na wenzake labda karata au anacheza ile bao. Wakafika kwa Yohana Mbatizaji, yule mtu akachomoa upanga, akakata kichwa, akakiweka kwenye kombe, huku anasubiri. Sikiliza, hiyo sherehe haikufanyika, hiyo sherehe haikufanyika. Hizo mbingu unazozitegemea hautaenda wewe, hautaenda. Watu walikuwa kwenye sherehe wanafurahia, ghafla wanaona damu, wanaona damu na kichwa cha Yohana Mbatizaji kinakuja kwenye kombe, watu wakachanganyikiwa, watu wakaiacha sherehe. Bwana Yesu atusaidie. Watu wakaiacha sherehe, wakasema ni kitu cha namna gani? Furaha ikageuka kuwa vitu vingine, dhambi yako itageuka kuwa maombi, dhambi yako itageuka kuwa vizuri kwa watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafunzi wakazisikia habari, wakakuta kichwa cha Yohana Mbatizaji kipo kinacheza kwenye kombe na damu zinatoka. Biblia inasema hivi, wakauchukua ule mwili wa Yohana wakamzika. Napenda kusikiliza asubuhi. Alikuwa ametoka kwenda nyumbani, amepata ajali ya gari akafia hapo. Sio Uingereza, sio wapi. Najua nyinyi mnasoma. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee wewe wenzako uko kwenye maombi, unafika unaomba dakika mbili unachomoka. Niliwaambia hata vijana hata wamama, usipende sana kukaa nyumbani. Kama ni siku za ibada, Jumatano kuweko ibadani. Baba, ni masaa mawili au saa moja na nusu. Unamsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Aliyekusumbua kwa Baba. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Herode alipomaliza kumuua Yohana akapata huzuni mkubwa sana. Biblia inasema kwamba kainena hivi, maana Yesu alikuwa na makusudi amsaidie Yohana. Haleluya. Ni sababu huyu ni mtu wa Mungu, kwa nini nimempata hiyo? Mtu Mungu. Watu walio wa Mungu ndio wanaoandamwa. Watu walio wa Mungu ndio wanafuatwa. Yohana ni ushuhuda kwetu, tujifunze kitu kwa Yohana. Umechagua Mungu akupe nini wewe katika maisha yako yote. Sasa hivi ni msimu wa wanafunzi kuwa likizo. Wasiwe wanafunzi kwa jina la Yesu. Mnapokuwa likizo, mfuatilie sana Mungu. Ayubu akawaambia mjue Mungu sana ili kuwa na amani, na ndipo hayo masomo yatakubarikiwa. Sio umekuja umepata kupumzika, sasa hivi unakuwa msemi mtaani. Umefunga kama likizo mpaka mwezi wa saba.
Wamechanganyikiwa. Sasa kitu cha kusikitisha na cha kushangaza, watu wanaomjua Mungu ndio wanaenda kwenye na mjua. Umechagua kitu gani? Umechagua nini? Umechagua
Jema au baya? Wote ni uchaguzi. Unaweza kuamua kuchagua baya. Niliwaambia hata wazazi wanapokuwa wanawaambia watoto, wanawaambia vijana, wanawaambia mabinti kwamba mwanangu acha hili, wako sahihi kabisa, usiwachukie kwamba ni mama lina mdomo, ni mama ili si siafu. Hayo majina kawaida wale wapagani, hayo sio majina ya kumwita mtu aliyeokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Siku moja nikamsaidia mtu miaka ya 85 kwenda 89. Nikamsaidia kwa mambo yake. Nilipotoka akasema ni mchungaji anakaa ananifuatilia. Mimi ananifuatilia, tulizaliwa naye. Mimi sijazaliwa na mtu yoyote. Haleluya. Kazi yangu ni kusema kweli ya Mungu. Iingie kwenye maisha yako. Ukubali usikubali, Yesu atatoa hukumu tu. Jitahidi. Tunayo safari ya kwenda mbinguni. Hatuna safari ya kuambia watu. Haleluya. Watu sasa hivi wametumainishwa mambo ya mwilini. Tunataka mambo ya kiroho. Watu wakishayajua, ukipata gari hiyo ni zawadi tu. Ukipata nyumba hiyo ni zawadi.
Walianza na wamama wengine walikuwa wanaimba hapa. Te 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 te, walianza. Wakawa unajua ukiwa unaimba hivi, uangalie nyuma na mbele. Wakawa wanaimba hivi, nikashukia tena. Hawaimbi. Wamechagua nini? Yaani mimi ningekuwa kama nyinyi, umri wangu unaanzia miaka labda 35, mwanamke kwenda huko, sasa ndio ningefia kwa Yesu. Wakati umekwisha. Yohana akafa kwa ajili ya ujinga wa mtu mtenda dhambi. Tunaambia nasubiri, mtu natamani umempata Yesu lakini bado unatamani makubwa. Umempata Yesu unajificha. Nini? Sisi tunaohubiri Injili hatuhubiri jambo ambalo hatulijui. Tumesoma, tumehangaika. Nilimwambia ukienda Bukoba, jana nyosheni tena watu wa Bukoba. Mimi nilisema hivi, mimi sitagusa kabila lako kwa sababu nikigusa kabila lako nitadhuru. Ngoja niguse la kwako. Kwa sababu makabila mengine yametokana. Kuna makabila mengine yametokana na mapapai, kuna makabila mengine yametokana na matofali, kuna makabila mengine yametokana na minara. Mimi ukiniuliza baba mzaa babu yangu simjui. Labda alizaliwa na tumbili sijui. Simjui. Alitoka wapi simjui. Mimi ninachohangaika nacho ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai ili anisaidie. Basi. Mtoto wa mtoto analia. Mpaka kwenda kimwe bandule. Anachoma mtoto nini? Anawekewa bandule. Hivi huyo anafundisha neno la Mungu. Atakapokuwa mkubwa ataiacha njia hiyo uliyomfundisha, lazima atafute kaburi. Atapita kwa kila mtu anatafuta. Ndivyo ilivyo. Ukipanda mahindi tegemea kuvuna mahindi. Ukipanda mtama lazima uvune mtama. Ukipanda dhambi lazima uvune nini? Lazima mauti. Haipo. Wazee unajua mimi basi ni hivi hivi, sisi ni hivi hivi, ilishashindikana, mimi siwezi. Una pepo wewe. Hakuna cha kushindikana bwana. Nilikuwa mimi Yesu aliponitoa, siwezi kumwacha Yesu. Nina historia ya kuokolewa kutoka kwenye shida. Simwachi Yesu hata kama watamwacha watu. Mimi ninaye tu mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya ukombozi wake. Lazima nikae na Yesu. Juzi mahakamani, upe ushuhuda huu. Mama mmoja alishtakiana na mtu ati amemnyang'anya mume wake. Watu wasema, mama mjinga huyu. Huyu mama ni mjinga.
Juu ya dhambi na hukumu, na atawaongoza awatie kwenye kweli. Mtu kama ana Roho Mtakatifu sana sana hawezi kuona kweli. Akiiba anaona sawa, akizini anaona sawa, akitukana anaona sawa, kwa sababu ile nguvu ya kumsaidia msaidizi wake hayumo.
Kuna gari inaenda bila mafuta, sukari ipo, tairi zipo, bodi ipo, mafuta yapo, naikimbize gari haiendi. Utajitahidi kemea maji haiendi. Weka maji hata dumu mbili haiendi, kwa sababu haina uhusiano kati ya maji na injini. Injini baba ina uhusiano na diesel petroli. Mtu aliyeokoka ana uhusiano na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amsaidie, amshift. Hivi mnajua kwa nini mtu anatenda dhambi? Nilishakadiria. Ukikaa bila ulinzi wa Mungu lazima utende dhambi. Lazima utende dhambi. Masaa yote tunajitawala tuna mambo ya dunia ya ulimwengu. Niliwaambia hivi, ukizoea kusema baba, kuna watoto unasikia baba mama, zoea kusema mama, unamwambia karai baba. Sema karai baba. Sema karai mama. Amezoea kusema jambo hili. Kuna watu wamezoea dhambi. Kuna watu wanaishi maisha ya kuangaiza. Kuna watu anasema Yesu, moyo unauma. Na hata sasa hivi nakaa, leo nini kilichonileta? Kitu gani kimenileta leo? Na nisangagende anikwela. Haleluya. Hapo nikakwambia mnasikiliza vijana, hata mkikaa kwa pamoja kwa umoja, mkaacha unafiki, Bwana atawatendea miujiza. Kanisa la Bwana likikaa kwa pamoja, wakaacha unafiki, Bwana atatenda miujiza. Kanisa Yesu Kristo. Haleluya, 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 tuseme haleluya. Asifiwe Yesu. Amen. Unakaa katika maisha, unabaki unashangaa. Watu wanafiki hawezi kwenda mbinguni. Nikwambia mimi sitaki unafiki. Mungu akinitendea jambo namshukuru. Unafiki. Sasa nyinyi hamkujua yule mtu. Mngembana mpaka kesho yake jana.
Hapo hapo.
Mngembana. Wewe ni mtu wa wapi kutoka wapi? Maana kuna wengine sio wa njia hii. Akiona mwenzake amebeba kamimba anatazama, anataka akanyofue kawapelekee wenzake wakale pamoja kitoweo.
Siku zote za maisha yako kaa na Mungu. Mimi ningefurahi nikaona watu wote mmebarikiwa, watu wote mnatembea, watu wote mnafika kwa mchungaji tunaomba, watu wote tunafika tunasalimiana kamili tunaondoka hivyo hivyo. Maana Bwana Yesu atusaidie. Ipo siku moja tutasimama wote hapa, tutasimama mbele za Bwana, atatuuliza.
Unajua maneno yote yanarekodiwa au hamna habari?
Amina.
Maneno yote yanarekodiwa, uliyosema hadharani, uliyosema kwa siri. Bwana Yesu atusaidie. Nilishawaambia nyinyi wakimbiza magari na pikipiki na daladala, saa ya ibada njoo kanisani.
Amina.
Pikipiki hujaia.